Talaka zisizokuwa na mpangilio inatajwa kuwa ni moja ya changamoto inayosababisha udhalilishaji wa kijinsia dhidi ya watoto kutokana na mzazi mmoja kushindwa kuwashughulikia kwa kila nyanja watoto hao na kupelekea kuwaacha wafanye wanachoweza wenyewe. Wakizungumza, baadhi ya wanafunzi wanasema vitendo vya udhalilishaji dhidi yao vinawaathiri sana, kwani ukifanyiwa kitendo hicho unaweza kufa au kupata maradhi na kusababisha kukosa haki za msingi ikiwemo masomo.
Siku hizi swala la udhalilishaji limekuwa kubwa, na hasa kwa sisi wanafunzi. Utaona vijana yani watoto wadogo kabisa wanafanyiwa udhalilishaji. Kiukweli hilo swala linatusikitisha, kwa sababu wanafunzi anakuwa na ndoto mbalimbali anataka azitimize, lakini kwa zile kashalawitiwa au kafanyiwa udhalilishaji, ndoto zake hawezi kuzitimiza. Kiukweli mimi naomba wale viongozi watusaidie kiukweli, kwa sababu tunapata tabu sana. Mimi inaniathiri kwa sababu yeye anatembea, lakini yule alomdhalilisha anakuwa bado haendelei na maisha yake vizuri, kwa sababu ndoto zake ndo ameshazifuta kabisa. Siku hizi vishawishi ni vingi, hususan ukishafika form 3, form 4. Vishawishi mara we huna mwanamume. Siku hizi kama huna mwanamume unaonekana mshamba, unaonekana kama hujavaa yale mavazi yale, unaonekana kama huna elimu, mshamba fulani. Kwa sababu na mimi nahusia pia wanafunzi wenzangu pia wanaosikiliza vishawishi, sio kuvaa kila anaovaa hivi ndo mshamba, lakini pia wajitahadhari wenyewe pia.
Mimi ninachoomba kuhusu udhalilishaji, tunadhalilika sana sisi wanafunzi na wanawake wengine. Utakuta mtoto mdogo yani anadhalilishwa, yani inatuuma sana, maana tuzalisha mpaka sasa anaweza kabaka mtoto mdogo, yani inakuwa mpaka sasa inatuuma. Kwa hiyo sasa tunaomba viongozi watusaidie.
Mimi inaniathiri kwa sababu mimi mtoto wa kike na inaniuma, ndio hivyo, wachukuliwe sheria kali.
Kwa upande wake, Waziri wa Katiba na Sheria Zanzibar Hamis Juma anasema kuwa jamii pia inachangia kuacha matendo hayo yaendelee kutokea kutokana na kuwa nyuma katika utoaji wa ushahidi mahakamani.
Wanaonekana mitaani, huwa mnazungumza sana, na baadaye huwa baadhi ya watu wanatoa shutuma kwa hivi vyombo vyetu vya sheria, mahakama, kwa DPP na kadhalika. Kumbe wanasahau kwamba ili vyombo hivi vifanye kazi yake vizuri, matayarisho ya awali yanaanza huko kwa wananchi wenyewe. Na kama tutakuwa na matayarisho mazuri sisi wananchi, kesi zetu hizi za udhalilishaji na nyinginezo basi zingeweza kufika hatua nzuri zaidi, na hatimaye wale wakosaji wakatiwa hatiani. Lakini leo hii inafika baadhi ya wanajamii masuala haya wanayaona, masuala haya wanashuhudia, lakini pale ambapo wanapoitwa mahakamani kutoa ushahidi wanakataa kwenda kutoa ushahidi.
Pamoja na hayo, waziri amewataka wazazi kuwa kipaumbele na kuongeza umakini katika kuwafuatilia kwa kila nyanja watoto wao ili kuweza kutokomeza janga hili.
Pale ambapo tunatakiwa tuchukue hatua, kama ni mzazi basi chukua hatua, wala usirudi nyuma. Hilo ni jukumu lako, wewe ni mzazi. Mzazi vile vile fuatilia nyendo za mwanafunzi, kwa maana mtoto wako pale ambapo anakwenda skuli, basi fuatilia skuli anaenda, na kumfuatilia mwanafunzi kuna faida nyingi. Kwanza utajua mtoto wangu anaenda skuli alhamdulillah. Lakini pili, utajua maendeleo ya mtoto wako, kwa sababu ukiwa ni mzazi una jukumu ya kumwandalia mazingira mazuri mtoto. Mzee kama mzee, utakuwa mzee zaidi, utaishiwa na nguvu. Yule mtoto wako ndio tegemeo lako, yule mtoto ambaye unamlea ndio tegemeo lako. Basi ni vyema tukawaandalia mazingira mazuri hawa watoto wetu, kuhakikisha kwamba pale ambapo tunapokuwa nguvu zetu zimetuishia, basi waweze kutusaidia kwa hali na mali, ili maisha yetu yaweze kusonga mbele.
Aidha, mkuu wa mkoa mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud anasema mikutano hii inayofanywa ya kupinga udhalilishaji wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto yanasaidia kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na swala zima la udhalilishaji.
Inasaidia kwa fikra zangu, kwa sababu moja ya suala la msingi kwenye tatizo lolote ni elimu.
Elimu na uelewa. Kwa hiyo makongamano, mikutano inasaidia kutoa uelewa kwa wananchi kuhusu suala la udhalilishaji. Wako ambao hawaelewi udhalilishaji ni nini, mpaka mtu mtoto wake imemkuta, hajui ajikinge vipi, hafahamu likimtokea afuate utaratibu gani. Kwa hiyo mikutano hii na makongamano ina mchango mkubwa sana kuweza kuifanya jamii ikawa na uelewa wa kutosha kuhusiana na suala la udhalilishaji.
Huu ni mkutano wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Dimani wenye lengo la kupiga vita udhalilishaji wa wanawake na watoto uliofanyika kisiwani Unguja.